Hujambo na karibu katika makala ya Mshikemshike Viwanjani hii leo ikiwa ni Novemba 6. Jina langu ni Omary Katanga na tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya taifa ambako kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Etienne Ndayiragije ametangaza kikosi cha wachezaji 27 wa Taifa Stars kitakachoivaa Guinea ya Ikweta Ijumaa ya Novemba 15 mwaka huu saa 1 usiku kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mvula Hassan Junior anakuja na taarifa zaidi.
Taifa Stars itaivaa Equatorial Guinea katika mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2021. Ndayiragije ametaja kikosi cha wachezaji hao akimwacha tena kipa wa Simba Aishi Manula. Baada ya mchezo huo wa kundi L kufuzu AFCON 2021 nchini Cameroon, Taifa Stars itaelekea Libya Jumanne ya Novemba 19. Miongoni mwa wachezaji walioitwa kikosini Taifa Stars ni makipa Juma Kaseja wa KMC, Metacha Mnata wa Yanga na David Kisu wa Gor Mahia ya Kenya. Mabeki ni Salum Kimenya wa Tanzania Prison, Hassan Kesi wa Nkana FC ya Zambia, Mohamed Hussein, Gadiel Michael na Erasto Nyoni wote wa Simba na Kevin Yondani wa Yanga. Pia yupo Jonas Mkude wa Simba na Abdulaziz Makame wa Yanga, na washambuliaji wapo Ditram Nchimbi wa Polisi Tanzania, Shaban Idi wa Azam FC na Mbwana Samatta wa KRC Genk ya Ubelgiji. Mvula Hassan, Azam Sports.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wilfred Kidao ametaja viingilio vya mchezo huo, huku mwenyekiti wa kamati hamasa Taifa Stars Haji Manara akiwataka mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani kuunga mkono mafanikio ya nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta katika soka la kimataifa.
Sisi TFF tunachojali ni kuhakikisha kwamba tunapata washabiki wengi, ndio kitu kikubwa kwa ajili ya kusapoti vijana. Kwa hiyo kiingilio ni viingilio viwili tu. Shilingi 3,000 kwa maana ya mzunguko na shilingi 5,000 kwa maana ya VIPB. VIPA waandishi wa habari ni mashahidi, tulikaa mpaka na walili. Wakati mwingine pale waandishi tunataka wawe na sehemu yao ambao hawawezi kupata bugza. Kwa hiyo kwa mechi hii VIPA tumesema haitauzwa kuhakikisha kwamba waandishi wa habari ambao wanaandika pale wapate nafasi nzuri ya kuandika.
Yaani mtu karuka alafu mbele ya mabeki wakubwa hapa una hapa mabeki wote na captain mwenyewe yuko nyuma hapa Milner.
Milner.
Alafu unafunga Anfield. Anfield wanasema ndio uwanja ambao mpinzani anaanza kufungwa kabla lile vibe lake tu likipigwa lile song, kama unaingia pale kwenye ile tunnel unatoka unapata wazimu. This is Anfield. This is Nania, this is Anfield. Mtu karuka kapiga bonge la heda. Nyinyi mnachukulia vitu kama vya kawaida hivi. Yaani sio vitu vya kawaida. It's not kwanza kufunga Champions League Anfield ni rekodi ambayo kwetu sisi wa Tanzania lazima tujivunie. Sasa huyu bwana kwa kitu alichokifanya, hebu sisi wa Tanzania tuonyeshe shukrani yetu kwa kujaa uwanjani.
Kamati ya hamasa ya waandishi wa habari wanawake hapa nchini imewataka Watanzania waiunge mkono timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens ambayo inajiandaa na michuano ya CECAFA itakayoanza Novemba 14 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex.
Kilimanjaro Queens ndio mabingwa wa michuano ya CECAFA kwa wanawake mara mbili mfululizo. Tulichukua Uganda, tumechukua Rwanda, sasa hivi mashindano yanafanyika katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa nini tusichukue? Sasa imefika wakati tuisupport, tuiunge mikono katika michezo yake ili kutimiza lengo letu, tushinde, tuchukue ubingwa na kubakiza kombe hili katika ardhi yetu ya nyumbani moja kwa moja.
Kitu kikubwa ambacho tunawaomba Watanzania na mashabiki wote wapenda soka, maana tunaweza kusema kwamba mashabiki wote, lakini kila mmoja ana ushabiki wake, lakini mimi naweza kusema kwa upande wanaopenda soka, wakina dada ni wazuri kuliko vile ambavyo tunavyofikiria. Tunapojitokeza sisi na kuanza kuwashangilia kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Kongo, naamini safari hii wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaona.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Simba Sports Club kesho wanacheza dhidi ya mafando wa Tanzania Prisons katika mwendelezo wa ligi hiyo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa nyakati tofauti, timu hizo hii leo zimefanya mazoezi uwanjani hapo ili kujiweka sawa kwa mechi yao ya ligi kuu hapo kesho. Taarifa zaidi na Gwalugano Mwakalobo.
Klabu ya Tanzania Prisons imefanya mazoezi yake leo kama sehemu ya maandalizi ya kuwakabili mabingwa watetezi Simba Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania. Tumezungumza na mwalimu akatuelezea namna ambavyo wamejipanga kukabiliana na Mchezo huo sambamba na siri kubwa ya kuwafanya Prisons kuto kupoteza mchezo hata mmoja katika michezo 9 ambayo wameicheza msimu huu.
Sisi unajua tumecheza michezo 9, sio 7. Hatujafungwa. Lakini tumepoteza kwa sababu mechi zingine tumetoa draw kwetu. Na huu mpira na mechi zingine tumeshinda ugenini. Huu mchezo wa mpira hauna ugenini, hauna nyumbani. Kokote utakapokuwa ukiwa na timu nzuri na ukiwa na siku nzuri, wewe uko ugenini au nyumbani, si ndio? Sasa sisi tunazichukulia timu zote tunazocheza nazo kama timu pinzani. Na upinzani manake ni ugumu, si ndio? Kukishakuwa na upinzani manake ni ugumu. Sasa timu zote ni ngumu kwetu sisi na timu zote ni nzuri kwetu sisi na zote tunaziheshimu.
Kadhalika nao Simba wameendelea na mazoezi yao kwa siku ya tatu mfululizo hii leo. Yote ni kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons.
Asilimia kubwa ya wachezaji wako salama salmini, kwa maana ya kwamba majeruhi ni wale wale, kwa maana ya John Raphael Bocco ambaye ni captain wetu, yeye bado hajaweza kurecover na wenzake. Ukimwangalia hapo anafanya mazoezi binafsi. Kwa maana hiyo ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji waliobaki wote wako fiti.
Simba wataingia uwanjani hapo kesho kucheza dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya wakiwa na kumbukumbu ya kuifunga Mbeya City katika mchezo uliopita. Lakini kumbuka pia Tanzania Prisons mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote wa VPL katika michezo 9 ambayo wamecheza.
Wakati huo huo, afisa habari wa Simba Haji Manara amesema mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ni mgumu, lakini amewataka wachezaji wajitume katika mechi hiyo ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Tunakwenda kucheza na Prisons, ni timu ngumu sana na mnajua haijafungwa mpaka sasa hivi. Ni mechi ambayo kusema kweli tunatakiwa tukaonyeshe sisi ndio mabingwa wa nchi. Tunatakiwa tukaonyeshe kwamba kukaa pale juu ya tebo hatujabahatisha. Prisons ni timu nzuri na mnajua wanavyotusumbua wachezaji wa Simba. Naongea na nyinyi, narudia, Prisons hawajafungwa na washabiki wetu hawapendi kufungwa. Mnajua walivyoanza maneno maneno mechi na Mwadui. Sasa sie tumweke salama kocha wetu, tuwaweke salama nyie na mtuweke salama sie. Maana sie ndo tukifungwa na kwa sie tunachorwa sie, tunatokanwa sie. Sasa na nyie chezeni kama mnachezea kweli bingwa wa nchi.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwenye viwanja tofauti, lakini Mtibwa Sugar ikicheza kwenye uwanja wa CCM Shabibi uliopo Gairo mkoani Morogoro, ambapo imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Katika mchezo huo, bao pekee la Mtibwa Sugar limefungwa na Awadhi Jumaa mnamo dakika 66. Huo unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa ligi kuu kuchezwa kwa mara ya kwanza uwanjani hapo, na Mtibwa imehamia hapo ikitokea uwanja wa Jamhuri ambapo pia upo mjini Morogoro. Timu ya Polisi Tanzania imeshindwa kufurukuta kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Ushirika Moshi baada ya kufungwa bao 1-0 na Mbao ya kule Mwanza. Katika mchezo huo bao pekee la Mbao FC limefungwa na Waziri Junior mnamo dakika 61. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumzia juu ya matokeo hayo.
Mchezo leo ulikuwa mgumu kwa sababu Polisi timu nzuri, imetimia kila idara, lakini kidogo technique leo tumewazidi kidogo, mtu katusaidia, wachezaji wetu walikuwa wako vizuri, mwisho wa mchezo kapata point 3. Ya, unajua leo uwanja ulikuwa unateleza uwanja. Kwa hivyo tatizo kubwa ilikuwa hilo, wanateleza. Kwa hivyo hata hali ya uwanja ilikuwa haiko vizuri kwa timu zote mbili.
Tumefanya makosa, goli moja na mistake moja, tumefungwa, tumetengeneza nafasi nyingi kama kawaida, tumekosa nafasi, lakini yote kwa yote ndio mchezo, tumekubali.
Katika hatua nyingine, timu ya Wagosi wa Kaya Coastal Union wamekubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya vijana wa Alliance kutoka Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom uliochezwa hii leo kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani huko jijini Tanga. Taarifa zaidi hii hapa na Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na hatimaye Alliance kuingiza nyavuni goli la kwanza na la ushindi kupitia kwa mchezaji wake Godfrey Luseke. Na mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika, wenyeji Coastal Union 0 Alliance 1. Kipindi cha pili timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini pia Alliance ilipata kadi 4 za njano, 3 zikiwa zimeelekezwa kwa wachezaji na moja kwa mwalimu msaidizi wa kikosi hicho Habibu Kondo. Na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika, Alliance ndio ambao wamebeba alama 3. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, nimezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Labda niseme tu bahati haikuwa kwetu. Tumecheza mpira, tumetengeneza nafasi nyingi na nyinyi mtakuwa mashahidi, lakini mwisho yote hatukuweza kufanikiwa kupata nafasi. Lakini naweza kusema ni kwamba vijana wamejitahidi, tumefanya kosa moja tu limetugharimu.
Lakini ukweli ni kwamba vijana second half kama mlivyoona, tumejaribu kucheza, tumejaribu kutengeneza nafasi, lakini mwisho wa yote bahati haikuwa kwetu. Kwa hiyo nakubaliana na matokeo, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kuliko michezo yote ambayo tumewahi kucheza, na sisi tulishapoteza mchezo uliopita pale Moshi. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja hapa kupambania kwa hali na mali tupate pointi tatu. Tunashukuru Mungu katuwezesha tumepata pointi tatu, hilo ndio kubwa. Coast kipindi cha pili wameikamata sana, muda mwingi wamecheza kwenye nusu yetu, sisi tulikuwa tunacheza ni kuzuia tu sababu tulishatangulia. Hilo ndio kubwa, lakini si kama tumewazidi sana katika ufundi na kitu chochote.
Kwa matokeo hayo, Alliance imefikisha alama 14 huku Coastal Union ikisalia na alama 11. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Katika michezo mingine ya ligi kuu ambayo imechezwa hii leo, Namungo FC imeshinda mabao 2-1 dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting, huku Lipuli ikifunga Singida United mabao 5-1 na JKT Tanzania imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City. Na tuangalie taarifa kuhusiana na Mtanzania Mbwana Samatta. Jana ameweka rekodi ya kufunga bao dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield ikichezea KRC Genk ya Ubelgiji. Lakini kabla ya kufunga bao hilo, baba mshambuliaji huyo Mzee Ali Samatta alitabiri kwamba mwanaye angefunga bao katika mchezo huo.
Samatta hakabiki, na nina hakika wakienda kule Anfield atakwenda kufunga goli la waziwazi. Sasa awadhihirishie kwamba goli langu mlilolikataa lile, hili hapa.
Naam, hongera sana Mbwana Samatta kwa mafanikio hayo ambayo ameyapata. Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko kidogo, baadaye tukirejea tutaendelea tena na Mshikemshike Viwanjani. Naam, bado unaendelea kuangalia makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani, huko nami Omary Katanga, na wakati huu nimkaribishe Moses Mohamed, mzee wa mitandaoni. Karibu sana bwana.
Asante sana Omar.
Mambo yanakwendaje?
Asante, tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Bwana Samatta amefanya mambo mazito sana. Labda mitandaoni watu wamesema namna gani?
La hakika. Tuanze na ukurasa wa Twitter wa shirikisho la soka hapa nchini TFF.
Sawa.
Wenyewe walikuwa na taarifa jana, walikuwa wanafuatilia huu mchezo na kile walichokiandika ni kwamba nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta amekuwa Mtanzania wa kwanza kufunga goli katika Champions League, lakini pia kufunga goli katika uwanja wa Anfield, lakini pia kuifunga timu ya Liverpool.
Aha. Aha. Oh.
Kumbuka Liverpool imekuwa bingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa miaka mingi sana. Rekodi ambayo imekuja kuvunjwa na Manchester United katika miaka ya karibuni.
Naam.
Kwa hiyo ni sifa kubwa sana.
Bila shaka.
Lakini tukitoka hapo tuende katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, msemaji huyu wa klabu ya Simba.
Naam.
Yeye kile alichokiandika alisema, hata mtufunge milioni, tunachojua sisi tumetoboa wavu hapo Anfield. Goli limeshaingia hilo. Lakini akaendelea kusema kwamba yani sisi tunachojua bao ni 1-1. Liverpool imepata goli moja na sisi tumepata goli moja. Hayo mengine sisi wala hata hatuwezi kuhesabu.
Hatuna mpango nayo.
Samatta yeye mwenyewe naye akaweka hilo goli alilofunga katika ukurasa wake wa Twitter na akasema oh yeah.
Ndio. Ah.
Kama utakumbuka huu msemo, inawezekana Samatta ameuiba kutoka kwa Captain Michael Malue kwamba oh yeah, kula vumbi wewe.
Aha.
Na mwisho kabisa Katanga, nikwambie kwamba kwa Watanzania wote ambao jana hawakuwa wamepata bahati ya kuona mchezo huu, katika channel yetu namba 404, channel hii ya Liverpool katika kisimbuzi cha Azam TV, mchezo huu utarejewa tena leo kuanzia majira ya saa 6 kamili za usiku.
Naam. Naam. La. Wow.
Lakini pia utaonyeshwa tena kesho katika channel hiyo hiyo katika majira ya asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi, lakini pia saa 9 za mchana. Kwa kweli hayo ndio makubwa sana ambayo tumejaribu kuyaona kwenye mitandao ya kijamii.
Basi usimalize uhondo sana Moses Mohamed, asante sana bwana.
Asante sana Katanga.
Nikutakia usiku mwema.
Amin, shukrani sana.
Asante sana. Na mtazamaji, tunaendelea pia na makala haya Mshikemshike Viwanjani, na sasa moja kwa moja ni taarifa kuhusiana na pambano la ngumi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Anne Tinampei ambalo litaonyeshwa mubashara na Azam TV Novemba 29 mwaka huu, sawa na lile la Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua. Mwenzetu Timzo Karugira anakuja na taarifa ifuatayo.
Burudani kwa wote. Hakika sisi ndio burudani. Tumekuwa tukuletea burudani za kila aina. Kuna mambo ya masumbwi nini, kuna mambo ya riadha, kuna mambo ya soka nini. Leo tunakuletea mambo ya masumbwi. Tumekuandalia Azam TV mapambano mawili ya kibabe ya kimataifa. Kuna Tina Mpei ambaye atakwenda kupambana na Hamisi Mwakinyo katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, nikimaanisha itakuwa ni Novemba 29. Lakini Disemba 7 tutakuwa na pambano kati ya Andries pamoja na Anthony Joshua. Hakika si mapambano ya kukosa, na tumeona tutembelee sasa kwa wadau wenyewe wenye masumbi yao, kama ambavyo unaona hapa niko katika kambi ya PAG. Sasa bwana, tuambie katika haya mapambano wewe unayaonaje? Kwanza Azam tunakuletea hili pambano.
Kwanza cha kwanza napenda kwanza kuisapoti na kuikubali sana Azam, kwa sababu Azam inatusababisha hata sisi wachezaji tuwe na morali. Yanapoonyeshwa wazi mapambano kama haya, hata sisi tunapata morali wa kuwepo kwenye mchezo huu.
Katika baya Anthony Joshua, mimi nafikiri atarudisha mkanda wake, kwa sababu hatuweza kukubali kupoteza kwa mara nyingine, lazima atafosi ushindi.
Ni pambano zuri kwa boxer wetu wa Tanzania, yani akiweza kushinda basi itakuwa ni kwa Tanzania atatangaza vizuri na mwenyewe atajitangaza vile vile.
Kikubwa Mwakinyo huko aliko najua anafanya mazoezi. Kwa hiyo afanye mazoezi aje kuchukua ushindi Tanzania. Najua Tanzania hatuwezi kuanguka.
Mzee Mlundwa, hem tuambie kiutaalamu, wakati Anthony Joshua anapambana na Andries, Andries alikuwa na mwili mkubwa, lakini kwa hivi sasa mwili wake umepungua sana, na yeye kumbuka ndo ametetea mkanda huu. Kiutaalamu ikoje? Haiwezi kumletea madhara?
Ni kwamba kwa utazamo wangu nadhani safari Joshua atapigwa mapema zaidi. Kwa sababu ukifuatia rekodi ya Luis amecheza Olympic mara mbili, si mara moja. Alikuwa anacheza kama raia wa Mexico Olympic. Sana bondia ambaye amecheza Olympic mara mbili inamaanisha kwanza ana nidhamu ya mchezo, kwa sababu nidhamu ya mchezo wa ngumi inapatikana zaidi kwenye amateur boxing kuliko kwenye professional. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu mwenye nidhamu, na kama kapungua uzito ili apate spidi zaidi, nafikiri Joshua yuko tabuni.
Umemsikia huyo, ndo wenye masumbu yao na kueleza mambo ya kitaalamu zaidi. Niko vizuri nikijifua mara tatu tu. E bwana, hakikisha kila siku unafuatilia Azam Sports 2, hasa kipindi chetu cha Mshikemshike. Tutakuwa tukitembelea katika maeneo mbalimbali kusikia wadau mmejiandaaje kuhusiana na mitarangei kabambe ambayo tunakwenda kukuletea. Lipia kisimbuzi chako ili uweze kuhakikisha kwamba tarehe 29 mwezi huu na Disemba 7 unaangalia mipambano hii ya kimataifa ambayo tumeamua kukuletea ukiwa hapo nyumbani pamoja pengine na familia yao na marafiki. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira wa Azam.
Naam, mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, mimi ni Omary Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.